Shalom, shalom wapenzi, shalom kwa wale wananipenda na hata wale hawanipendi, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mimi nawapenda. Nitaka fanya video kidogo sababu nikwambie wewe mpendo mwenye ungana nafanya ubishi kwa ajili ya vipodozi. Vipodozi viko vinapeleka kuzimu. Nadhani kuna wengi wako wanalomba ase wawapatie maverse. Verse ziko mingi, ni sababu unasoma Biblia kama kitabu hauwezi ukaelewa. Ni ukiomba Roho Mtakatifu anaweza kakufunulia, anaweza kakuonesha. Mungu wetu ni wa bien. Mungu wetu hana ubaguzi na mtu, hana ubaguzi, hana exception na mtu, na alituumba sababu alitupenda. Watu wengi wako wanafanya mioyo migumu kwa sababu aliona bibi ya pasteri anatia na anaona aseme ule njoo nani wake mwenye anapasha fatililia. Bibi ya pasteri anafanya na mimi napasha fanya. Bibi ya pasteri hata kubeba mbinguni. Bibi ya pasteri hana ufalme wa mbingu. Ni mtu na ni mwanadamu kama wewe tu. Wewe ambao unafanya moyo mgumu, hautaki kusikia. Hautaki kusikia, unaambiliwa hausikie, unasubiri mpaka Mungu akuletee na wewe ujumbe wa wewe peke. Na saa zingine aishakwambia lakini hausikie, unaendelea kufanya masikio magumu. Mungu atuhurumie sana. Badada, vipodozi havisaidie. Baamerika wanaitaka kupenti. Yaani unajipenti, unapenti sura yako. Unapenti rangi yako. Yaani unapenti sura. Pale ya kupenti nyumba unapenti sura. Na uangalie tu gisi unakuwa na tirele na gisi unaenda tia vile vitu, unaona gisi unafanana tofauti. Ninakwambia sababu na mimi nilikuwa mmoja wako mwenye uko unafanya vile vitu. Na nitaonesha mfano wa gisi nani nilikuaga na mie kama wewe. Lakini gisi mimi nimepata neema, nataka na upate ile neema. Aka kaneema kadogo kenye Mungu anatupatia kwa sasa, usizani kama siku zitaendelea. Usizani kama itaendelea kuwa sukari. Leo unaweza lamuka na kesho unaitwa marehemu. Unafikiria utaenda wapi? Tu tunapata maujumbe ya kutoka kuzimu. Tu tunapata mamesaje kila siku kuhusu vipodozi, lakini watu wengi hawataki kusikia na hawataki kuelewa. Kwa kweli dada yangu, niko nasema kwa wadada, najua kama na wakaka siku hizi wako mumashenete, wako mbia masikio, mbia vipodozi, wako wanatobola hata mapua, wako wanatobola makiki. Bakaka, Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Nitatia video yangu, nitatia mafoto kidogo unione gisi nilikuwa zamani na gisi nishakuwa sasa. Mungu amenifanyia neema, Mungu ameninyoosha, Mungu anatupodoaka ye peke. Anataka tukue na tirele. Anataka tukue na tirele. Wewe mwenye ungali unalomba maverse bibliki wa kupatia azo. Uzingoye. Siku utakufa tenda lomba verse bibliki wakuulize kwenye verse bibliki na kwaka. Mungu akusaidie na akunemishe. Huu ndio muda. Watu wengi wako wasema sema bado neema iko. Kweli neema iko, lakini neema inaisha. Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi, ase juu neema iko tuendelee. Anasema Warumi 6:1, kwa sababu neema iko tuendelee kutenda dhambi. Ndio gisi Paulo alisema katika kitabu cha Warumi 6 mstari wake wa kwanza. Mungu akusaidie, akunemishe. Na kama unafanya ubishi, pale akufanya ubishi, ikala chini umwombe Mungu. Mungu ana ubaguzi na mtu abaguake. Ikala chini uombe Mungu, muulize Mungu kenye huyu dada anasema ni cha ukweli, ni wewe njoo limuonesha. Mungu anataka tukue gisi tulizaliwaka. Makucha yenye uko naongeze ko naharibisha makucha yako. Kope zenye uko na chezi ziko zinaharibisha kope zako za kweli. Yaani shetani ko tu jua kuharibisha. Na kuna mtu mwenyewe unaonaka nje, unafikiria ni mtu wa kawaida, kumbe mtume wa shetani. Shetani alimtuma juu akifanya raje huku kwenye tuko, akikuonesha, akifanya publicite. Hawa wa modele wetu unaonaka, hawa kwa wa normale wengine, hawako watu wa normale. We na ase fonye ile gisi dunia inaenda. Utana gisi dunia inaenda, lakini ujue, fikiria mwisho wako utakuwa wapi. Fikiria mwisho wako utakuwa wapi. Mapambo ni zambi.
Kyote kenye naongeza kumwili yako ni zambi, ni zambi. Wengi wanasemaka kuhusu manguo. Manguo inaruhusiwa katika Biblia. Mubibilia mnasemewa manguo. Manguo zinasemewa katika Biblia. Nguo ziko ndani ya Biblia. Lakini unabakilia ubishi. Basi hapo. Basi hivi. Basi bwana yangu, bwana yako. Bwana yako anafungula kwenda mbinguni. Na saa zingine ataingia na unabakia pale. Mbinguni hakuna vya ubibi na bwana. Kila mtu anasema nani ni ya mtu binafsi. Wokovu ni ya mtu binafsi. Wokovu haiko ya wewe, haiko ya bwana, haiko ya nani. Ni ya mtu binafsi. Ni wewe peke kuangalia maisha yako. Uko naangalia bwana, si basi bwanangu apende hivi, bwanangu anapenda hivi. Uko naishi jua bwanako. Bwanako atakupeleka mbinguni. Bwanako anafungula kwenda mbinguni. Niko nakwambia saa hizi, kamata hii neema, uikamate saa hii hii neema, uitengeneze, uikamate na mikono miwili, usichezeshe hii neema. Bado neema iko, bado Yesu iko kumsalaba anakuita, anakungoya wa ambao unatembea katika zambi. Najua kama zambi ziko nyingi ambazo zinatuzuia. Juu kungali bulo budogo budogo, bumanani, bumamboya budogo budogo ambapo wenye buko na nani, buko unatusumbua, unatufungia njia ya mbingu. Lakini saa hii Yesu anakuita dada, si tu badada na bakaka bako, lakini badada, bamama, vile vimanywele vya mko munatia, mungejua hata Mungu angewafunulia kwa vile vinywele viko vinatoka. Mungu angekuonesha kwenye ile nywele iko natoka. Kuko zeziko zinatoka kubainzi na kuko zeziko zinatoka kuzimu direct. Banakia wanazitengeneza, wewe unatia mkichwa, ujue uko unatia mkichwa. Kama unakosa nywele, Mungu yuko na uwezo wa kurudisha nywele zako. Mimi nilifataka ushuhuda ya dada wa Mwavi, alisemaka gisi nataka cha kila kitu na mimi sina nywele ndafani. Ma aliombea. Aliombea. Kama unaombea kila kitu, Mungu yuko na uwezo wa kukujibia. Asante sana, barikiwa. Niko natia foto huko nyuma za gisi nilikuwa mbele na gisi nakuwa sasa. Mungu awabariki sana.